Niwaambie, sijawahi mimi kupendwa hivi. Unajua kwa nini mimi sio Simba?
Kwa nini wewe sio Simba? Kwa nini wewe sio Simba?
Sina mkia. Suda Yanga dam dam.
Mtazamaji, aliye mbele yetu ni mwanadada mrembo, mtoto mzuri kabisa, amevaa, amependeza na amesukwa vizuri kabisa. Tunataka kwanza tusikie jina lake. Jina lako unaitwa nani dada?
Suda Yanga dam dam.
Nani?
Suda Yanga dam dam.
Nani alikufanya uwe Yanga? Mama, baba alikwambia uwe Yanga au Yanga unaipenda kwa sababu gani?
Unajua kwa nini mimi sio Simba?
Kwa nini wewe sio Simba? Kwa nini wewe sio Simba?
Sina mkia.
Wale Simba wanamkia kumbe. Wacha wewe. Wewe umechagua Yanga kwa sababu hauna mkia, si ndio?
Ndio nilichagua Yanga. Mama yangu Simba, baba yangu Simba.
Nyumbani sasa baba na mama hawakwambii uende Simba? Hawakwambii uende Simba.
Ndio.
Si kwanza una miaka mingapi wewe? Yaani miaka yako mingapi?
4 mwakani la kwanza.
Sasa hivi uko darasa la uko kindergarten?
Sasa hivi nipo darasa la 5.
Sasa hivi uko darasa la 5. Shule gani unasoma vile? Shule gani unaisoma?
Think big.
Think Big.
Yes.
Sasa nataka uniambie mchezaji gani ambaye unampenda Yanga sana?
Diarra.
Kwa nini Diarra?
Anajua kuikomboa timu yangu.
Anajua kuikomboa timu yako ya Yanga. Unamjua vizuri Mayele? Unamjua vizuri Mayele?
Fiston Kalala Mayele.
Na wewe unaweza kutetema? Hebu tetema nione. Acha wewe. Aga. Huyo wewe huyo. Sasa Mayele hayupo Yanga mwenzangu. Taarifa hii unayo?
Kaondoka.
Taarifa ya Mayele kuondoka Yanga unayo?
Nayo.
Umejisikiaje kuona Mayele hayupo sasa Yanga?
Nijisikia vibaya, nataka aje Yanga kabisa.
Unataka Mayele abaki Yanga? Lakini unampenda Diarra, si ndivyo? Sasa nyumbani mama na baba wamekununulia jezi Yanga yote unayo jezi Yanga, mbona hujavaa hapa?
Ninunuliwa.
Jezi Yanga. Leo umeimba na kucheza vizuri hapa kwenye hii sherehe ya tawi la Yanga. Nyimbo unazoimba na unavyocheza unafundishwa na nani?
Mimi mwenyewe najua.
Unajua mwenyewe kuimba na kucheza? Unaweza kuniimbia hapa kidogo? Hebu niimbie nisikie.
Ipi?
Imba nyimbo yoyote unaoipenda wewe ya Yanga, imba hapa sasa hivi tusikie.
Mwenzenu niwaambie, sijawahi mimi kupendwa hivi. Mwenzenu niambie, napendwa mimi kushinda nyinyi.
Umekutana na Engineer Hersi? Ushakutana na rais wa Yanga? Ushakutana na mara moja na rais wa Yanga? Wapi na mkaongea nini? Rais wa Yanga ushakutana naye hata siku moja? Akakwambia nini? Mkaongea nini?
Hapana, sijakutana naye.
Bado hujakutana na rais wa Yanga. Sasa kama ukikutana naye utamwambia nini? Anakusikia sasa hivi rais wa Yanga, ongea naye. Ongea na rais wako wa Yanga kidogo, anakusikia sasa hizi, ongea naye hapa. Vyombo vya habari ataona hii clip. Ongea naye.
Rais Yanga naitwa Suda Yanga Dam Dam. Wewe timu gani?
Rais wa Yanga timu yake si ya Yanga. Nataka uongee naye hapa kupitia hivi vyombo vya habari, jinsi unavyomkubali, jinsi unavyoipenda Yanga yako, rais wako wa Yanga.
Nampenda sana.
Sasa mwambie, anzi hapo, anza. Mwambie.
Rais wa Yanga unaita Yanga eh? Nikiona Simba lakini napiga kama ngoma. Yaani sitaki kuwaona. Sitaki kuwaona kabisa Simba.
Utaki rais wa Yanga kupe jezi?
Namtaka lakini
Haya, mwambie rais wa Yanga unavyompenda, mwambie unataka nini akufanyie rais wako wa Yanga.
Rais wa Yanga nakupenda, nataka uniletee tablet
Yes.
na jezi na jezi ya Yanga na kusikia.
Jezi Yanga inavutia sana. Aha, jambo zuri sana. Mwalimu wako shule je kukuambia kuhusu Yanga chochote? Mwalimu wako wa shule anasemaje mwalimu wako wa shule kuhusu Yanga yako?
Kaniambia. Anasema hivi, unampita nani kwenye Yanga? Nikamwambia Diarra.
Mwalimu huyo wa Yanga huyo. Sasa ushakwenda uwanjani kuiangalia Yanga hata kidogo? Ushafika uwanjani kuangalia mechi za Yanga hata moja? Mechi ulienda lini hiyo?
Sijaenda.
Hujaenda eh? Na unatamani kwenda kuangalia mechi ya Yanga, si ndio?
Eh.
Sasa mwambie rais wa Yanga unataka kwenda kuangalia mechi ya Yanga. Yeye atakuja kukuchukua nyumbani, atakupeleka, utaangalia mechi na utapiga picha na wachezaji wote unawapenda. Mwambie rais wako wa Yanga unataka kwenda kucheza mechi, unataka kupata nafasi ya kwenda kuangalia mechi.
Rais ya Yanga anataka kwenda kuangalia mpira. Eh.
Kwa hiyo nataka kupe nafasi ukaangalia mechi, si ndio eh?
Eh.
Ukamwone Skudu, si ndio eh?
Eh.
Ushamsikia Skudu kidogo?
Eh?
Skudu umemsikia? Hujamsikia? Basi mchezaji wenu mpya huyo Yanga namba 6 ambaye amecheza vizuri sana kwenye wiki ya Mwananchi, utakwenda kumuona siku rais wa klabu ya Yanga akikuchukua na kukupeleka hapo. Maliza na nyimbo nyingine, imba nyimbo nyingine ambayo hujaimba Yanga, tuondoke hapa.
Eh?
Imba nyimbo nyingine ya Yanga ambayo unayo au zimeisha? Haya, imba nyingine.
Hazijaisha. Hivi na kuna moja
Unataka kusimama kabisa?
Eh.
Hebu simama nione maringo. Bwana, huyu shabiki wa klabu ya Yanga, kijana mdogo kabisa, mdada mdogo, ayemcheza kidogo. Imba ucheze.
Eh? Niimbe.
Ah, ngoja mama akufundishe. Mama mpe nataka unifanyie kitu kimoja hapa. Nataka utaje wachezaji unaowajua wa klabu ya Yanga. Sawa? Wowote unaowajua.
Aya sasa.
Ehe. Ah, tupe kionjo.
Tumnisema sina timu hii hapa hii. Aya sasa, simnisema sipo Yanga, nipo hapa mimi, nipo hapa mimi, niulizeni.
Au sio?
Eh.
Wachezaji gani wa Yanga unaowajua? Nitajie hapa hata wawili watatu, wowote wa zamani wa sasa.
Zamani. Mayele,
Wacha we
Aucho, Diarra,
aga. Yani
Aziz Ki,
uwi. Wa mwisho.
Eh?
Wa mwisho.
Shabani,
Yanga mwingine.
Bakari Nondo.
Usiseme hivyo. Hao wanatosha. Sawa? Asante kwa kuongea na wewe.
Ay, amin.
Sawa, kufika nyumba. Amin.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule.
Wengine
Lokoma TV hatuna pambamba.
hatuna baba.